Pasi milioni.
Bana, fresh fire moto mambo muke dedanga cheshega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Niko Zanzibar asubuhi na mapema, niliingia Mtakatifu Joseph minara miwili kwenda kumwomba Mungu wangu, na leo Jumapili ya Pasaka. Nimefarijika sana katika miaka 12 na miezi 11 na Jumapili moja nimesalia hapa Zanzibar Ngome Kongo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Leo tulikuwa tumechanganyika na wazungu na Wahindi nini.
Wewe.
Misa yetu ya kwanza leo ilikuwa Kiingereza tu.
Kiingereza tu.
Nimefarijika sana, nimeona kama niko Mamtoni.
Umo waingie muomba Mungu umo.
Wapo ndo wote katika kumuomba Mungu wetu. Kwa kweli nimeshukuru sana. Na kama unavyoona Zanzibar, neema ndio imeanza.
Na mvua imenyesha kubwa kweli kweli. Nasema bahati ya Simba ni mvua.
Mvua inanyesha afu inakuja jua sasa lile lenyewe.
Naliona.
Jua la ubaya ubwela. Ukitaka kujua jua la ubaya ubwela wewe ulize Almasri ndo analijua jua la ubaya ubwela ni jua la aina gani.
Ilianza kama mvua hivi afu baadaye ikaja jua.
Yaani, wanajua hawataki kuleta kumbukumbu zao kabisa kuhusu Simba Sports, lakini target yetu ni kwenda final. Na kwa nguvu zake Mungu naomba tumalize mechi hapa hapa. Hiyo ndo nachomuomba Mungu wangu. Tumalize mechi hapa hapa na imani kikosi tulichokuwa nacho, wachezaji, technical bench, Fadlu David Gadola Mwembamba ana uwezo, timu unavyoiona ilivyo na vitu vyote, na ball balance, na ball technical, na ball brain, ina ball speed, na ukiangalia wachezaji ambao wenye quality hali ya juu. Hata sisi wana Simba tunajimwamba faa, yani tunaongea neno lolote ambalo unaliona kabisa ambalo aliharibu taratibu za nchi yetu. Na enjoy.
Sikukuu leo pengine mchezo wa leo utaamua furaha mule sikukuu vizuri ama mambo yatakwenda tofauti?
Target tu tupate furaha, sitarajii kwamba tupate mauzi, japo mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni, naomba tupate matokeo yaliyokuwa sahihi, na ndio maana utakuta mashabiki wengi wa Tanzania wengi kwa ujumla wamekuja wamehudhuria hapa, akiwemo kakaangu Saleh Tosh naye yupo yupo hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nimeona ujio wa wanasimba wengi wamekuja katika kuisupport timu, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine pasi na shaka na yote dada.
Kibisawala, Elie Mpanzu Mkemia huyo namzungumziaje?
Drr mashine malizia Kibisawe Elie Mpanzu drr mashine Kibisawere.
Hebu irudie hiyo.
Elie Mpanzu drr mashine Kibisawere, mtu ya watu, mtu ya Kongo, ana vitu vyote, ana ball speed, ana ball brain, ana ball fitness, ana vitu vyote ambavyo vilivyotengamaa.
Kakamilika yani.
Ana idara zote, ana vitu vyote.
Hana mpinzani. Ukimwangalia angalia anakuja kama nani yule?
Yule kwa duniani mimi sijaona, mimi naona kwa ligi yetu hakuna hata kumfananisha naye.
Kwa ligi yetu, mfano kwa ligi yetu.
Sana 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 utapata dhambi tu mbele yake.
Hata mmoja.
Kwa hiyo hutaki kumfananisha na mtu aina yoyote. Elie Mpanzu weka mbali na familia yako.
Ulaya?
Ulaya hamna hata anafikia yule hatari.
Acha bwana, acha bwana.
Yule Ulaya anacheza timu ya aina yoyote, iwe Arsenal, iwe Liverpool, iwe nani, anacheza na anaanza kikosi cha kwanza.
Anaanza.
Na kila siku atakuwa anaondoka na mpira kwa mpira alikuwa anasema hajapata bahati ya kwenda Europe. Ndio maana yake.
Kwa level zake ni Europe huko.
Europe.
Huku Bongo basi tu.
Bado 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 hapa hapa.
Huku ni Simba tu.
Anacheza, anacheza, anacheza. Simba si timu kubwa ndio maana yupo.
Nafasi ya nne mpo.
Kama kawaida ile.
Kuna watu wanaumia hiyo.
Bado bado. Bado.
Hii ndio maana ubaya ubwela.
Bado maji wataitamma.
Maji wataitamma.
Wakati sisi tunapanda aeroplane, wao wanaendelea kupanda matembele, ndio maisha waliojichagulia hayo.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja pamoja, tusizalau bajaji, ndege atufikishe nyumbani.